Mwachu Mwajuma chuma ulete.
Can't believe. Mbona mabonye sielewi ya. Oye, nipe lango ya usumbufu. Eh. Nyumba ninavyo. Ehe, Chiba bora nilivyokuona ndugu yangu. Bora nilivyokuona.
Vipi dili lishaiva?
Ndugu yangu punguza dharau. Chiba acha dharau.
Dharau za nini?
Kwa nini nakupigia simu zangu upokei?
Simu si nshikaji yule pale kwenye nani kule alikuwa analeta zengo, nikaona mambo sio mengi nikam, yani ilikuwa hivi imedondoka, yani
Amedondoka wapi bwana Chiba? Acha mabonye bwana, wewe ushaeka bondi. Nakujua ushaeka bondi wewe.
imeweka bondi bwana.
Dili limekosekana huko.
Kivipi sasa?
Si yule mteja nenda naye fresh, namwambia chumba bwana iki hapa miezi mitatu kila kitu kaangalia kakipenda, yule mpangaji wako ule ndo kaua biashara, yule mpangaji wako ule anapenda penda singeli yule. Katoka na mke wa mshikaji ndani.
Mule mule ndani?
Mule mule ndani.
We.
Aya.
Kwa sasa nchizi kachukua hatua gani?
Mshikaji hatua gani mshikaji kamwachia Mungu tu.
Kamwachia Mungu?
Eh.
Sasa namwachaje Mungu wakati Mungu ana kazi nyingi?
Ndio hivyo.
Ah, yani yule mimi naenda kumalizana naye mwenyewe. Zesi kashindwa, mimi naenda kumalizana naye mwenyewe.
Chiba.
Nini?
So ndo kufanya nini wewe?
Mimi naenda kumalizana naye, kashatuharibia dili huyo.
Ndio hivyo ndugu yangu, sije kaonekana mbea.
Wewe ndio umenitetea wewe, lakini ningenkata mabunda yule.
Chiba.
Oh.
Hivi kwa mfano hapo nakupiga mpira unashindaje hapo?
Yaani hapo ninaipiga.
Chiba umepigaje hapo?
Nimepiga tikitaka.
Haya bwana. Hello. Nakuja hapo nisubiri.
Poa.
Ni jani fresh kabisa. Oji. Ah, free face. Fresh kabisa.
Eh, fresh.
Haina mbaya. Vipi mpata ujumbe wangu kutoka kwa Mwachu?
Sijaupata.
So mbaya, kikubwa nimepambana nawe, haina kamzozo. Unajua nini la mama? Ah, toka kitambo ana kufukuza ile laana ni katika moja na mbili yani. Nimekuelewa, nataka uwe manzi yangu yani. Ile yote yani nimeshakuweka huko yani.
Nitakufikiria.
Acha hizo pigo, utanifikiria ni vipi ase? Kwani mimi maiti ase ndo nifikiria utanizika kwetu au ni gani?
Nitakufikiria.
Sikiliza basi, acha yeye nyingi, unaelewa?
Halo. Ha, umeolewa na nani? Mwachu kaolewa. Eh, nielekeze udugu wangu. Nakuja.
Huu vipi tena umrakani gani ase? Ananiacha tu njia panda ase. Nimemuelewa afu anakimbia kimbia ovyo yani. Afu ananiambia atanifikiria. Nafanya biashara hizi kama ni kati ni mapenzi.
Wesai. Ah, udugu wangu, ongera. Kwanza una tabia mbaya. Hata kuniambia kama umeolewa shoga yangu. Ningekuja na tarumbeta mama Kigoma udugu wangu, ningefunga mtaa. Ningepata picha picha za kuwarusha waambia Facebook wakaona mama umesema sana mtaani udugu wangu. Eh? Ah.
Basi tena ndo ishakuwa heri mwenzako, nishaolewa hivyo, nipo kwenye ndoa yangu. Ndoa ninayo na natamba nayo.
Unatamba udugu wangu. Ah, so shida zako.
Kwanza umepajuaje hapa?
Au mie tena unazamia mbea mtaa udugu wangu. Nisipajua udugu? So kweli.
Ah, jamani. Umtaa hapana. Shemeji yako yuko ndani, twende ukamsalimie.
Tena nikamwona bwana shemeji, bwana Mwarabu si bwana Mpepe hata sielewi.
Ila wewe nguo zingine hizi na shemeji zako.
Ai pame ai wewe nani? Tena udugu wangu.
Hakuna anaumiza watu huko.
Bwana Mwamu.
Maia kwa rangi jamani.
Utata wa Mwachu, utata Mwachu.
Sasa kuhusu swala la usafi na kuaje Chiba?
Wewe swala la usafi achana nalo, chukua hela hiyo. Mtu atagaili wewe ukimwambia masuala ya usafi nini ataona vipengele vingi. Wewe maliza kazi hiyo. Wewe chukua hela na nini?
Hamisi. Nipo kwa Chiba hapa nafanya biashara, subiri. Chumba kipo kizuri tu. Kipo hapo kama makajage hapo. Chiba.
Wewe chukua hiyo hela kwanza, umenielewa? Chukua hiyo.
Sasa hela unaacha vipi Chiba? Hela nishachukua.
Ah, ushachukua. Basi jambo limeisha hilo tena. Masuala ya usafi achana na wewe. Unafikiri nyumba hii kuna zamu?
Sasa wewe unaacha vipi hela bwana?
Wewe nyumba hii kuna zamu?
Jamaa na longolongo. Kodi ya miezi mitatu na inaitwa udalali hapa.
Kweli yani. Basi hapa jambo limeisha. Mimi ninapokukubali wewe, yani ninapokukubali wewe bonge hapo tu.
Wewe nipe changu mimi niondoke hapa kabisa.
Ngoja. Hapa mambo hayawezi kuwa mengi. Mimi si unanijuaga si.
Nakuja hapo, wewe unataka selfu? Nakuja hapo kipo. Kipo hapo kwa makajage nakuja.
100,000 miezi 6. Miezi 4 hela hiyo anaacha vipi? Nakuja hapo. Chu, niambie.
Yaani mwanangu wewe unapiga madili, yaani mpaka mwenyewe ninakuja. Wewe hatari.
Mjini hapa.
Sema tafuta hela, yaani uitwe bigi usiitwe bonge. Hizo ukiitwa bonge dharau.
Sasa mbona 2000 tena?
Sasa 2000 vipi?
Chiba hizo dharau bwana.
Sasa sisi tumekata tumegawana nini nusu kwa nusu ya udalali?
Jua mimi ndo dalali wako bwana hii nyumba. Na wewe unajua hii nyumba ilivyokuwa na songo mbingo. Mimi mpaka nakuletea wateja hapa hujui na wapanga vipi. Kwa sababu maneno yetu mdomoni bwana. Unazingua bwana Chiba. Hebu ongeza hela bwana.
Sasa mimi nampelekea sister, wewe mwenyewe si unajua sister mambo yake.
Hivi unajua mimi dalali wako kabisa hapa, kila siku ndo napangisha watu, kila siku ndo naleta watu hapa. Na hii nyumba unaijua ilivyokuwa na songo mbingo huko ndani. Unazingua bwana Chiba, utanipaje 2000 bwana?
Tatizo lako bigi yani ndio hilo. Yaani vitu vidogo unapenda kulalamika. Ndio maana wenzako wanakuita bonge hawakuiti bigi. Tafuta hela uitwe bigi bonge, yani unalalamika sana.
Ah, Chiba unanivunjia heshima sasa. Wewe ndugu yangu bwana, unanivunjia heshima bwana. Mtu katoa miezi 3 tayari hapa. Wewe dalali si 5000, mpe MWACHU shilingi 10,000, wewe kula 5000, mimi nile 5000, shida iko wapi ndugu yangu?
Hawezi kukubali wewe sister unanijua tutakuja kugombana na nani vitu vidogo rafiki yangu hizo bwana.
Ndugu yangu tamaa hizo ndio maana watu wamekuvunja mguu. Hizo tamaa ndugu yangu.
Sasa bonge hizo unaniletea wewe dharau.
Dharau gani bwana, mimi nakwambia ukweli.
Unaniletea wewe dharau hizo.
Ngoja kwanza. Sister. Ndio nipo naye hapa naongea naye. Ah, hilo ondoa shaka. Ah, yupo fresh kabisa, ondoa shaka kuhusu hilo. Ah, kwa hiyo nije naye hapo tuongee. Baadaye mimi nitakupa jibu. Ah, mchezo mdogo tu dadangu, usijali. Kila kitu kitakuwa sawa, kila kitu kitakuwa sawa. Hamna shida kabisa, hamna shida. Sawa dadangu. Hili dili ndugu yangu. Hili.
Kuna lili lipi? Kama nyumba siuzi. Masala nyumba siuzi.
Dili hili.
Mambo yako umeanza.
Nyumba wapi? Huyu dada anatafuta dereva.
Sasa wewe unataka kuniua njaa mjini. Hiyo dereva, mimi ni dereva wa zamani, mimi nimeendesha mafiati, yale majafongo yote mimi nimeendesha.
Ah, Chiba. Mabonye hayo.
Sio mabonye, mimi ninakwambia fiati lilikataa breki lile, nikaweka mguu. Soli hii imebanduka, imetoka mguu wote ni uko wa moto.
Chiba upo vizuri kabisa.
Niko vizuri.
Hayo mabonye bwana Chiba wewe.
Mimi sikudanganye.
Hayo mabonye wewe. Wewe utaendesha gari wapi bwana? Utakuwa kapasue gari la watu huko, nipe mimi kesi.
Nakwambiaje mimi nina leseni ya bati.
Usije kwenda kubomoa bomoa gari la watu huko.
Wewe unaongea, twende, mimi nina leseni ya bati. Wewe unajua leseni ya bati?
Twende.
Mimi ninazo kama fresh fresh.
Tuondoke.
Basi poa twende. Mimi ndo ninakupendia hivyo. Mimi sema fanya mpango.
Utapiga gia kweli ndugu yangu wewe.
Mimi napiga gia, wewe tafuta hela.
Gia namba 8.
Mpenzi mshumaa, mpenzi mshumaa. Mzee wa maziwa anavyoniuma. Kwa kweli. Maana sichomi chapati mimi kusema bana sukuma unga ngano. Yaani sinyonyeshi. Maziwa yananiuma, si nanyonyesha majini, sijui nanyonyesha misukule, hata sielewi kwa kweli. Huu mwaka huu hata sio kweli. Kuna namna. Hatari.
Odi, odi, odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Habari ya saizi?
Salama tu kwema?
Salama. Mimi namuulizia MWACHU.
MWACHU.
Naam.
Wewe upoje naye?
Mimi ni mpenzi wake. Na hata hivyo jana tulikuwa wote, lakini tokea asubuhi nimeamka, kila nikimpigia simu yake haipatikani. Kwa hiyo nikaona ni moja bora ni moja kwa moja nije kumwangalia nyumbani kwao.
Kakaangu. Sijui nikwambie, sijui maana ninajisikia vibaya na nikikwambia nitakukatisha tamaa kwa kweli.
Wala unkatishi tamaa. Wewe weka wazi Datuti, swala la harusi weka wazi. MWACHU kaolewa, na tungejua kwamba kuna mtu namna hii, maka unaonekana mwenye pesa zako, haki ya Mungu asingeolewa kwa hela ndogo namna hii. Yaani kaolewa kwa shilingi 10,000 tu, si ndio? 10,000 tu MWACHU kaolewa.
Sasa blaza, unaweza kunipeleka sehemu ambapo wameolewa?
Ila tusitaniane,
Swala hilo usizani, siwezi nikakutaja.
Utanipa hela njakwine njakwine.
Wala haina shida mzee.
Unayo?
Usitafugea.
Majogo. Kama hivyo basi.
Usijali.
Haya poa.
Ah.
Haya.
Sio mchana sio usiku, macho anadanga. Birthday party vigodoro vibao kata. Sio mchana sio usiku, macho anadanga. Birthday party vigodoro utampata. Ukimtaka lazima utampata, ukimtaka lazima utampata. Uwe mzuri uwe mbaya, kikubwa uwe na hela. Kapelo akajua demu, kumbe demu wa masela. Kapelo akajua demu, kumbe demu wa masela. We mwachu mwachu, Mwajuma chuma ulete. We mwachu
Mwachu.
We Magenge, umepajuaje hapa? Na umefata nini hapa?
Kwani Mwachu, mimi kosa langu nini? Mpaka ukaamua kuniacha ukaondoka.
Nimeolewa. Haya, nyuma geuka, tembea.
Naomba nafasi ya pili.
Magenge, nilikupa nafasi Magenge, umeshindwa kuitumia. Nilikufuata nikakuomba nikakwambia Magenge, nikupe hela ya barua, hela ya mali, uje nyumbani kunioa. Umeshindwa pia kuitumia hiyo nafasi niliyokupatia. Sasa kimekuleta nini hapa? Kimekuleta nini hapa? Sasa waache wenzako wanaojua kutumia nafasi zao wazitumie vizuri.
Mwachu.
Magenge, nilikuomba nikupe pesa ya barua, nikupe pesa ya mahari, uje kunioa. Ukashindwa pia kuitumia hiyo nafasi.
Naomba nafasi ya pili.
Kimekuleta nini hapa?
Naomba nafasi ya pili.
Hakunaga nafasi mbili kwa Mwachu. Nadhani umesahau. Acha nikukumbushe. Mimi naitwa Mwajuma Chuma Ulete. Hakunaga nafasi ya pili kwangu. Ulishindwa kutumia nafasi ya kwanza, nenda, sikutaki, nimeolewa, usije ukaniharibia ndoa.
Sawa Mwachu, nisikilize Mwachu nichokwambia. Nisikilize kabisa. Yale yamepita, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Naomba urudi nyumbani.
uwe mbaya, kikubwa uwe na hela. Kapelo akajua demu, kumbe demu wa masela. Kapelo akajua demu, kumbe demu wa masela. We mwachu mwachu,
Mziki mtamu. Bosco baby.
oh, utata wa mwachu, oh, utaza mwachu, huyo ndo mwachu. Mwajuma chuma ulete. We mwachu mwachu, Mwajuma chuma ulete. We mwachu mwachu, Mwajuma chuma ulete. We mwachu mwachu, Mwajuma chuma ulete. Sio mchana sio usiku, birthday party vigodoro vibao kata. Sio mchana sio usiku, birthday party vigodoro utampata. Ukimtaka lazima utampata, ukimtaka lazima utampata. Uwe mzuri uwe mbaya, kikubwa uwe na hela. Kapelo akajua demu, kumbe demu wa masela. Kapelo akajua demu, kumbe demu wa masela.